Karibu tena Radio Jambo, na tunaingia kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu Bwana Nicholas ambaye anasema alikosana na mke wake mwaka kama mmoja unusu, yani 1.5 years iliyopita, na anasema shida ilikuwa ni makosa ya wazazi wake, huenda wazazi ndio labda lileta shida pale na mke wake akatoroka. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu tusikie anasema nini na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Bwana Nicholas, mahali popote ulipo, shika simu yetu ili tuweze kusaidia. I hope huyu atapatikana, isikuwe kama ya jana ambapo tulijaribu kupata yule mwanadada lakini hakuweza kupatikana.
Mwanadada.
Hello.
Hey, Nicholas, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo. Tumepata SMS ulikosana na mke wako.
Aha.
Hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea.
Sasa kwa ufupi, mke wangu mimi nilikuwa nampenda sana. Hata pia yeye alikuwa ananipenda, lakini sasa hakuwa anaelewana na wazazi nyumbani. Nyumbani. Sasa walikuwa na kozi yako huyo bibi yangu hakuwa anasaidia hata wazazi nyumbani. Sasa hata baba yangu mama yangu akimwambia fanya hivi hataki. Yaani hawajui, yaani mtu mwenye anajali tu na mimi ni mimi peke yangu, lakini wazazi akumwambia kitu anakataa.
Hiyo ilileta shida.
Sasa nikijaribu kumuongelesha yeye hataki, nikijaribu kufanya nini hebu kumuongelesha hataki. Sasa nikaona nifanye nini? Sasa akasema tuende, yaani tutoke kwa hiyo boma tuende kwa shamba yetu. Nikamwambia saa hii sijajipanga kwa kwenda kwa shamba yetu, tujipange. Kwa akasema hapana, mimi siwezi kaa na wazazi wako.
Okay, alafu?
Sasa ile hali tu mimi nilikuwa nimeenda job kidogo, nilikuwa nimeenda job, nikarudi saa 1. Nikasikia ameenda, hata amegombana na mzee wangu akaenda. Sasa nikajaribu kumpigia simu akasema hapana, mimi siwezi rudi hapo kwenu. Hao wazazi wako siwezi elewana nao hata dakika moja.
Kwa hivyo wazazi wako walikuwa wanataka huyu mke wako awasaidie kwa kazi.
Sasa unajua, sasa acha nikwambie, unajua sasa ukioa madam lazima akuwe karibu na maybe asaidie mama yako kazi. Sasa unajua hata madam akimwambia kitu hataki kusikia.
Lakini wapi imesemekana eti ukioa madam vile umesema eti anafaa kusaidia wazazi wako, eti ni lazima?
Sio kusaidia, example tuseme kumsaidia kazi sometimes, hata kwenda mtoni, bibi yake hata madhe maji ama vitu kama hiyo ndogo ndogo tu.
Sio ungeandika tu mfanyikazi wa kufanya hiyo kazi. Huyu si ni mke wako ndugu yangu bana.
Ni mke wangu, lakini hata shida ni moja. Yaani tuseme kwa wazazi wangu hakuwa anaelewana nao kabisa.
Labda mke wako hakuwa anataka afanyishwe kazi za mfanyikazi pale nyumbani, kwa sababu najua kuna wazazi wengine watamchukulia ni kama yeye ni mfanyikazi wao. Sasa natumwa tumwa.
Sasa mimi venye kwenye hata mimi nimejaribu kuongea na wazazi wangu, akasema hapana, wewe mwambie ta arudi, kama nataka mkae maisha yenu basi. Asisema ati mimi ndio nilifanya mkakataa kukaa na mkakataa kukaa.
Okay, na nimeona pia umesema alienda na mtoto, mlikuwa na mtoto mmoja.
Alienda na kijana wangu mzuri sana bwana.
Alienda na kijana wako mzuri sana. Okay, na mlikuwa mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
20, tuseme miaka 5.
Miaka 5.
20,
Na una miaka mingapi wewe?
Sasa niko na ni ya 31.
31.
31,
Na wewe mke wako?
26.
26. Na tangu aende mmezungumza, kwa sababu mmesema ni 1.5 years.
Tunaongeanga
Anasemaje?
naye alafu anasema niwache nifikirie, lakini nikirudi naenda tu hadi tutoke kwa hiyo boma tuende kwa shamba yetu. Unajua mzee alishatugawa shamba, anasema siwezi kaa hapo na wazazi wako.
No, alishawagawia shamba eh? Kwa hivyo wewe uko na mali pako, ukitaka kuanza maisha yako pale unaweza anza wakati wote.
Hata nilipanda miti kila sasa nilikuwa tunataka nijipange, alafu muda ikifika niende huko. Sasa venye mahali imefikia, kama madam atakubali kurudi, itabidi nivumilie tu niteremuke.
Okay.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Usikate simu, shikilia kidogo tu.
Okay.
Haya, baada ya dakika kama 2 hivi tutakuwa tunamtafuta B. Anasema anaitwa Bi Doreen, Bi Doreen.
Anaitwa nani?
Unaendelea kusikiza Radio Jambo na kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi, na tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Nicholas. Anasema alikosana na mke wake, mke wake katoroka kaenda kwingine, na anasema shida ilikuwa ni kwamba hakuwa anaelewana na wazazi wake. Wazazi wake ni kama alikuwa anataka afanye majukumu fulani fulani pale nyumbani, na huyu mwanadada inaonekana kuwa anapendelea. Lakini nimesikia hapo akisema alikuwa yani mke wake alikuwa anamshughulikia tu yeye kama bwana, bali ashughulikii wa mahitaji ya wazazi wake pale ama kusaidia wazazi wake pale, na huenda hiyo ndio ilileta shida.
Wazazi wake.
Na hata vile alienda alikuwa asema mimi siwezi rudi hapo kwenyu kwa sababu sielewani na wazazi wako. Na unajua bwana Ghost Mulee, visa kama hivi tumeshuhudia, unapata kwamba wengi, na ni kama culture, unaoa mke alafu unampeleka ati sasa yeye ndiye anasaidia wazazi wako, Ilhali mke wako anafaa kuwa msaidizi wako.
Kweli. Yes. Wazazi wako.
Sasa sijui kama ni cultural thing ni sawa ama inafaa kuwa namna gani. Ni swala ambalo nafikiri kwamba tutakuwa naizungumzia baadaye.
Tutazungumzia. Yes.
Ukioa mke wako anafaa kuwa msaidizi pia wa wazazi wako ama ni msaidizi wako. Hiyo tutakuwa tunazungumzia baadaye. Lakini kwa sasa acha nimtafute Bi Doreen tusikie anasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ili arudi nyumbani, kwa sababu huyu ndugu anasema tayari amepewa shamba, hata amepanda miti pale na anangojea ngojea kuanza maisha yake pale. Kwa hivyo
C'est la danse du moment mondain.
Hello?
Hello Doreen.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua patanisho?
Eh.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anaitwa Nicholas, anatuambia mlikosana 1.5 year ago na naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Sitaki msamaha yake.
Hautaki msamaha kutoka kwake?
Sitaki.
Alikukosea sana.
Alikuwa ananitesa yeye na mama yake.
Oh, yeye na mama yake walikuwa nakutesa.
Eh.
Kwa sababu yeye anatuambia eti shida tu ilitokea huku wanaelewana na wazazi wake.
Hapana, alikuwa anataka mimi nifanya kazi kwa nyumba, uko na mtoto unaenda kwa shamba, ukirudi uende mama yake maji karibu mara 4 5, ufakie nyumba, uoshe vyombo ndio uende kwako. Mtoto analia, hakuna mwenye anashughulika na yeye.
Haya. Yaani unafanya kazi nyumbani kwako na bado unafanyia wazazi wake kazi.
Tena hata ikifika asubuhi kuenda kwa shamba, mama yake anakuja kutetanisha ati mbona hujaenda kwa shamba kulima.
Ai. Mama yake anakuja kukutetanisha ati uende kwa shamba, ati mbona hujaenda na una mtoto mdogo.
Yeye anarauka kutoka kwenda kwa mama yake, anamwambia kuja aniamshe. Akimaliza hivyo babake anakuja kwa mlango ati amka uende kwa shamba, unalala saa hii.
Hey.
Gai, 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 gai. Na wewe si ati kwamba umeandikwa pale kama mfanyikazi, wewe ni mke wa Nicholas.
Ulikuwa nafanya hiyo kazi maji, hata ukienda maji mtoni ni mbali na uko na mtoto kwa mgongo, hakuna mwenye anashughulika. Ukitoka anakuambia enda na mtoto wako.
Do.
Sasa mimi nimeona hapana, wacha mimi ning'ang'ane tena maisha yangu nikilinda mtoto, sitaki stori zake. Siwezi jirudisha kwa shimo tena.
Na Nicholas mwenyewe wakati huo alikuwa anafanya, yeye pia alikuwa anasaidia na hizo kazi ama yeye ni kutoa
Yeye anashinda tu hapo kama amekaa, akiamka asubuhi anaenda kwa mama yake kukaa kuongea, anamwambia niende kwa shamba, yeye aendi. Hata mama yake akianza kukombanisha hawezi kutetea, ananyamaza tu.
Hey.
Ai, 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 ai. Nicholas.
Karibu anasema hatusijaribu kujibu mama yangu akiongea, nyamaza tu. Sasa mimi sitaki maneno yake, sitaki hata. Sasa sitaki kusikia stori zake.
We Nicholas,
Yes.
ulikuwa umeoa mwanamke ama ulikuwa unafikiri umeoa punda?
Nilikuwa nimeoa mwanamke.
Sasa na mbona mlikuwa mnamfanyisha kazi kama punda hivyo jamani?
Sasa unajua
Aende mnamwamsha, mamako anamwamsha, babako anamwamsha, aende kulima, akishamaliza kulima aende achukue maji nini, na wewe umekaa tu na mtoto mdogo jamani, na ni mke wako.
Na mtoto mdogo.
Sasa unajua Gidi, nilikuja nikaona makosa ilikuwa yangu kwa nilikuwa nafuata maneno ya wazazi wangu. Lakini ni kama atarekebisha tu. Nilikuwa nataka nimuombe haki hata kuwa anafanya hiyo kazi arudi tu, nilikuwa na makosa mimi.
Hebu jaribu kumshawishi basi nisikie.
Sawa. Hello madam. Hello. Habari?
Nasikia. Nzuri.
Ni Nicholas. Sasa madam haki ulienda, lakini makosa haikuwa yangu, ilikuwa ya wazazi.
Sasa wewe si wewe wazazi wako, si wewe mamako. Sasa alikwambia nakuletea msichana.
Hapana, sasa hakuna msichana. Unajua venye hata ulienda ulisema hakuna msichana mwingine mwenye nitaoa. Ni kweli, naona ni ukweli bwana. Sasa kitu yenye nataka bibi yangu, tafadhali rudi, hautafanya kazi yenye ulikuwa unafanya. Umesema ulikuwa unafanya kazi kama punda, lakini hautakuwa unafanya.
Mimi sitaki kurudi kwako na sitaki stori zako. Nilikwambia wewe bibi ukae na mimi, sitaki hiyo maisha. Nimesumbukana, nimefika mwisho. Yenye nimeteseka imenitosha.
Mrembo wangu, hebu nikuulize, sikia, hebu nikuulize swali. Penye tulianza kuishi na wewe, uliona tukipigana kwa nyumba kweli? Hebu nijibu.
Sasa wewe fikiria, hata wakati nilikuwa boli, ninafanya kazi, niko boli, nimechoka, sina hata nguvu ya kutembea, lakini mama yake aniforce niende nitafute kuni kwa kichaka huko mbali, hata sina nguvu.
Ama hata saa hii rudi, sikia, acha nikwambie.
Fikiria tu alikukawa shamba, nilikwambia tuame, umekataa, unasema ati nisaidie mama yako kazi.
Nilikuwa nataka nijipange kwanza ndio tuhame tuende kwa boma yetu.
Sasa utakupanga lini? Ulikuwa na pesa?
Sasa fanya hivi, saa hii nimejipanga.
Ulikuwa na pesa?
Fanya hivi madam. Halo?
Mimi sitaki.
Halo, sikia nikwambie. Tafadhali rudi, hautaona kitu kama yenye ulikuwa unaona hivyo, nitarekebisha.
Nilikuja nikaenda mara kwanza ukaniambia hivyo, ati nirudi utabadilika tena, bado nikarudi hivyo hivyo tu. Wakati nilikuja babaka akuja akaniambia tumerudi nini?
Saa hii nilibadilika madam, tafadhali.
Hapana, hapana.
Naumia, nateseka peke yangu bwana.
Aambia mama yako akuletee bibi ukae naye.
Hapana, tafadhali wewe tu ndiye bibi yangu.
Wewe ulikuwa una sasa.
Sikia, wewe tu ndiye bibi yangu, hakuna bibi mwingine yenye naona, wewe ndiye bibi yangu madam, tafadhali.
Hapana. Hapana. Sasa ulikuwa unakula kwenu, unamaliza karibu siku 10 kama ukuli kwa nyumba, unakula kwa mamaka asubuhi huko chai.
Doreen, tafadhali. Doreen sikia.
Nikirudi kwa shamba nimechoka, naenda kutafuta mboga, hata huwezi nipea pesa niwe mafuta ya mboga peke yake, naenda kuchuna mboga kwa shamba huko, mimi nasumbukana. Hapana, ambia mamaka akuletee bibi.
Doreen sikia. Sikia. Tafadhali bwana.
Kama unataka mtoto wako akuletee.
Hapana. Sasa mtoto anakuja peke yake ama anakuja na wewe tafadhali. Haki nakupenda.
Okay, Doreen, wewe ulishafanya uamuzi kwamba hutaki kurudi kwa hii boma eh?
Mimi sitaki. Sasa Gidi unashinda kusumbukana kwa hiyo boma. Nilikuwa boli nikang'ang'ana nikang'ang'ana, hakuna mwenye anakushughulikia tena, bado hivyo nirudi. Ai, hapana.
Na nimekuelewa kwa sababu hata mimi siwezi kubali maisha kama hiyo. Yaani umewekwa kwa boma, wewe ni kama punda wa hiyo boma.
Ngumu.
By the way, Nicholas, kwani amungeweza kununua punda?
Sikia nikwambie. Halo.
Huwezi tesa mwanamke.
Gidi. Halo.
Ati mpaka babako anakuja kumwamsha ati we
Sikia nikwambie.
Imagine shamba.
unalala nini hapo na unafaa kuwa shambani. Nicholas mwenyewe amekaa tu.
Niliona makosa mahali penye ilikuwa unajua kukula kwa nyumba na wazazi wangu. Sasa hiyo niliona ilileta shida.
Sasa
Unajua huyo msichana tukianza kukaa na yeye
unajua roho ya nani? Roho ya Doreen bado ni ngumu sana. Kwa sababu ya ile mateso ambayo ulimweka.
Doreen. Nilimweka mateso lakini haikuwa kupenda kwangu, lakini saa yake akirudi hakuna mateso, atakuwa anakaa tu, hata nitamwandikia mfanyikazi.
Doreen, unaweza mpatia nafasi ya mwisho. Urudi tu nafasi ya mwisho uone kama amebadilika.
Akitaka turudiane, ahame kwa boma, aende kwa shamba yake huko chini. Akati atahama ataniambia kwamba niko ready kuhama. Nikifika hapo tunahama hiyo siku, lakini hatukukaa hapo kwa boma yao sitaki.
Wow, okay. Haya, naona tuna mwelekeo hapa sasa. Bwana Nicholas, eh?
Yes.
Umesikia umepewa condition. Kama unataka kurudiana na Doreen, eh?
Nimepewa.
Hebu anza mikakati ya kuhama. Uanze kuona vile mnaingia kwa hiyo boma yenu. Na iwe tofauti ama separate kutoka kwa wazazi wako.
Okay, asante.
Hataki kurudi kwa wazazi wako.
Alafu sasa
Ehe.
Alafu ambie mama yake hiyo mdomo tafadhali ajaribu kupunguza.
sawa, atapunguza. Halo.
Mdomo mtu hawezi punguza bwana.
Alafu
We Nicholas usiende mbio.
yes.
Doreen eh?
Sasa unajua kwa kimila yetu huwezi hama peke yako.
Eh.
Sasa tutapanga hesabu akuje tuhame, kwa mimi peke yangu siwezi hama kama yeye na mtoto wako.
Unajua Nicholas, we pia unaenda mbio sana.
Yes.
Doreen bado hajakwambia kama anakuja. Amekuambia tu kama unataka akuja arudi, lazima uanze mikakati ya kuama kuenda kwa boma lingine ama mali ambayo ni tofauti na mali wazazi wako hapo.
So,
Najua hiyo siku ya kuama atakuwa, lakini lazima uweke mikakati kwanza.
Doreen ako wapi?
Unanielewa?
Ninakuelewa.
Weka mikakati kwanza. Alafu hiyo siku ya kuhama, umesema mila inasema muame pamoja. Hiyo siku unaenda kuja, alafu mnahama, lakini mikakati lazima uweke kwanza.
Okay.
Ama ni aje Doreen?
Yes, Doreen. Hello. Haki umesema paka nika unajua nilikuwa sahi niko sawa.
Nasikia.
Acha nipige hesabu tuanze. Hello. Mwezi wa tatu. Nataka kujipanga mwezi wa tatu. Unajua nilinunua hata mabati, niko sawa mama. Sasa ukikuja tu mama tunateremuka. Sasa mimi nakupenda bwana, mimi nakupenda. Hata usifikirie tu vyenye tulianza bwana. Haki tafadhali.
Sasa kuanza tulianza vizuri alafu kumaliza tunamaliza vibaya.
Tujamaliza vibaya. Sasa tunaona hata tuko na mtoto mmoja mama. Tujamaliza vibaya. Tutamaliza vizuri.
Mbona huku unanitetea wakati alikuwa ananitusi wakinitukana?
Wacha nikwambie, ukikuja sitakuwa nakufanyisha kazi kama hiyo kweli. Tafadhali tu. Mtu ndiye anakozanga tena, mtu ndiye wanasameana. Nimekuomba.
Acha niongee na Mate nitakujibu.
Okay. Doreen ni sawa, ni muhimu sana pia uweze kuconsult, uongee na wazazi na mkae kama familia ili muweze kuangazia. Lakini kama inawezekana unaweza msamehe, umpatie nafasi ya mwisho na uone kama mnaweza endelea kuishi kama bibi na bwana, kwa sababu mlianza, ndiyo makosa ilitokea, lakini yanaweza rekebishwa ikiwa amekubali kuhama na muishi kwa eneo ambapo mnajiamulia mambo yenyu kivyenyu, basi nafikiri kwamba itakuwa sawa. Ama vipi Doreen?
Shida ni mama yake. Sana ongeanga tu hivi wakati anafika mama yake anaanza kuongea, hataki kumjibu, anakutusa, anakutetanisha, unafanya kazi.
Lakini sasa hivi si umesema condition ambayo umempatia ni kwamba ahame, muhame kutoka kwa hilo boma. Kwa hivyo mamake atakuwa anaingilia.
Kuhama utahama tu, lakini sasa wakati utaenda si mama yake tena atakuwa anateremka huko juu. Akikuja akianza maneno.
Na
Hapana, hawezi teremka, niliongea na yeye.
hiyo sasa itakuwa ni boma yako. Akiingia hata unaweza muitia polisi kwa sababu hiyo ni boma yako.
Hata nitaweka kwa boma waya mzee, mpenti waya.
Nicholas. Unajua Nicholas alikuwa anaita mke wake madam, sasa hii nasikia namuita mama ama mama. Naona mambo yamebadilika hapo. Hey. Haya, tumalizie vipi? Kwa hivyo tumalize kwamba Doreen, wewe utaongea na wazazi alafu upatie Nicholas feedback, si ndio? Lakini condition ni kwamba hata kama umeamua kurudi lazima iwe kwa boma lenyu, si ndio? Okay. Haya, bwana Nicholas.
Yes, kid.
Maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia Doreen. Twende kazi. Maneno matamu tafadhali.
Doreen. Hello. Aki nakupenda, aki nakupenda. Nakupenda tu sana, nakupenda kabisa.
Kama nini?
Nakupenda tu kama sijui hata sijui niseme, nakupenda mama. Yaani wewe ndiye tu roho yangu. Tafadhali rudi tuishi na wewe mama.
Nicholas, hauna maneno matamu jamani?
Niko nayo.
Sema maneno matamu tafadhali.
Doreen. Hello. Hello. Nasema mimi nakupenda, tafadhali rudi tuishi na wewe.
Wewe ndiye mke wangu, sioni mke mwingine. Ukiniacha nitateseka mama. Rudi tuendelee na familia yetu tafadhali.
Haya, Doreen. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Nicholas, mwambie tafadhali.
Mimi namwambia tu bado nampenda.
Wow.
Afikirie penye tulianza, vile mahali penye tulifikia mamake ndiye alifanya tukatengana, lakini mimi bado nampenda tu, siwezi oleka. Nilikuwa nimngoja tu, lakini ajaribu kuongea na wazazi wake. Arudi chini kwanza, tutaendelea kuishi.
Wow. Amen. Pongezi sana. Bwana Nicholas.
Yes.
Ushasikia msemo wa kimombo inasema the ball is in your court.
Yeah.
Kwa hivyo majukumu yote ni kwako, wewe jipange na Doreen atarudi kwa ndoa kwa sababu amesema wazi bado anakupenda.
Haki nimeshukuru sana. Hata wacha tu sasa niweke chai nikunywe.
Hauko umekunywa chai? Haya, nawashukuru sana.
Bado nimeshukuru.
Nawashukuru sana, nawatakia kila laheri, na mtakaporudiana tafadhali hakikisha mmeongea na mmetutumia ujumbe hapa Radio Jambo ili tuweze kufahamisha wananchi.
Asante sana.
Asante sana Doreen. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na asante sana kwa kukubali kuweza kufikiria vile utarudiana na Bwana Nicholas. Nashukuru sana na Mungu awabariki nyinyi wote.
Okay, sawa.
Asante.
Okay, sawa.
Asante.